Wafunga kamba. Wimbo mzuri. Hapo sawa.
Sisi hatupata kuona bali juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndani yake mna wokovu, uzima na ufufuko wetu, nasi tumepata kuokolewa na kukombolewa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa nyote wana kigango hiki cha Nyeregete, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika adhimisho hili la misa takatifu siku ya leo, ambapo sisi kama wanaparokia ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Ujewa tunaanza rasmi hija yetu ya msalaba mtakatifu wa Jubilei 2025. Na hivi tunaanza katika kigango hiki cha Nyeregete. Niwaombe wapendwa, tutumie vizuri siku hizi saba ambazo tutakesha na msalaba wetu mtakatifu, msalaba wa hija. Msalaba huu uchochee na uamshe tena imani yetu kwa Kristo, imani ambayo kwa namna moja au nyingine kwa tulio wengi imeanza kulega. Na hivi kwa hija hii takatifu tuamke, tuishi imani yetu, tumtangaze Kristo kwa maneno na kwa matendo yetu, na kila mmoja mahali alipo, kama ana changamoto fulani za maisha, hapa sasa ndio mahali pa kumkabidhi Kristo. Tunaelewana wapendwa? Na sio kuwakabidhi wanadamu wale ambao tunafahamiana, kule ambako tunaenda, kule ambako tunadhani ndiko iliko suluhisho. Suluhisho pekee ni Bwana wetu Yesu Kristo aliyesulubiwa msalabani kwa namna hiyo. Na ndiyo maana leo katika hija yetu hii tunaadhimisha misa ya kutukuka kwa msalaba, msalaba ambao ni chombo kitakatifu, msalaba ambao ni chombo cha wokovu, msalaba ambao ulituletea wanadamu uhuru na tukafanyika kwa watoto wa Mungu na marafiki wa Mungu. Basi katika nia zetu tulizonazo mbalimbali, ni waalikeni wote tuianze sadaka ya misa takatifu kwa kuzijuta dhambi zetu ili tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana
Namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Bwana, Bwana.
Kristo, Kristo, utuhurumie.
Kristo, Kristo, utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie.
Kristo, utuhurumie.
Utuhurumie. Hurumie. Utuhurumie. Kristo, utuhurumie. Bwana, Bwana, utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Bwana. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana, e Bwana Mungu mfalme wa mbinguni. Mungu Tuombe. Ee Mungu, ulitaka mwanao pekee ateswe msalabani ili kuwaokoa wanadamu. Tunakuomba utujalie sisi tuliojua fumbo lake hapa duniani, tustahili kupata thawabu ya ukombozi wake huko mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9. Siku zile jangwani watu walimnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, akawauma. Watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba kaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu anayeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Neno la Bwana.
La waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Yesu Kristo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Naye alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Ee Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakutukuza, kwa kuwa umeikomboa dunia kwa msalaba wako.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Wapendwa wote wanafamilia ya Mungu, Wananyeregete na wote mliopo, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kama nilivyosema mwanzoni mwa adhimisho la misa takatifu kwamba leo hapa Kigangoni Nyeregete tunaanza hija yetu ya msalaba mtakatifu wa Jubilei ndani ya parokia yetu ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni Ujewa. Tupo kwenye jubilei kuu, jubilei ya miaka 2025 tangu kwa Kristo kuja duniani. Kwani jubilei kuu, jubilei ya Ukristo wetu. Na Kristo Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi, kutoka katika utumwa wa shetani. Alikuja kutufanya tuwe huru. Naye namna alivyoweza kutukomboa ilikuwa si kiurahisi hivi, ilikuwa kwa kupitia mateso pale msalabani, tena mateso makali kabisa, ingawa hakustahili. Ndani ya hija hii takatifu tunaadhimisha misa hii ya kutukuka kwa msalaba, chombo pekee ambacho alikitumia katika kutukomboa sisi ndio msalaba huu mtakatifu. Na hivi tutazame msalaba huo kama ndio chombo chetu cha wokovu. Tena msalaba huo tunaoona ndio alama ya huruma ya Mungu kwetu sisi wanadamu. Alituonea huruma akamtuma mwanawe wa pekee kama ambavyo tumesikia katika somo hili la Injili, ili atuweze kutukomboa kwa njia hiyo ya mateso, mateso makali na ya aibu hapo msalabani. Tukumbuke kwamba msalaba zamani hizo ulikuwa ni chombo kilichotumika kuwaadhibu wahalifu, na yeyote ambaye aliadhibiwa kifo hicho kwenye msalaba basi alitazamwa vibaya, na hivi msalaba ulikuwa hauna jina zuri, kwa sababu ulitumika kuwaua au kuwatesa mpaka kufa wahalifu wabaya, watu walioshindikana. Leo tungesema magaidi. Lakini Yesu anapokufa kwenye msalaba huo ambao ilikuwa sasa ni aibu, anageuza na kuwa sasa furaha. Ndio maana leo tunaadhimisha misa hii ya kutukuka kwa msalaba, tukitukuza chombo hiki, tukishangilia kwa vile ndicho kilichotukomboa sisi wakosefu. Wapendwa waamini Wananyeregete, tunapoadhimisha leo sikukuu ya kutukuka kwa msalaba ndani ya hija hii takatifu, ni waombe wanangu wapendwa, iwe ni nafasi ya kila mmoja wetu kuamka kiimani. Tunafahamiana Wananyeregete, tunafahamiana vizuri tulivyokuwa wengi, katika maana kwamba tumelala usingizi sio wa macho, wa imani yetu.
Ndio maana bado kati yetu wengine bado wanayumbayumba, bado wanawaendea hawa wanaojiita manabii. Na hata kati yetu wapo wananyeregete wameenda huko na huko. Ndio inavyoonyesha wazi kabisa kwamba bado tunayumbayumba kiimani, hatujamtambua Kristo Yesu vizuri. Tulishukuru kanisa leo kupitia hija ya msalaba ichochee, iamshe imani, tumuone Kristo Yesu yule na ndio kumkimbilia katika shida na mahangaiko yetu. Iwe ni magonjwa, iwe ni shida ya aina yoyote ile, wapendwa, mahali pa pekee pa kumkimbilia, pa kumlilia, penye majibu yote ni kwa Kristo Yesu. Na naomba wapendwa, msalaba usitakesha hapa, kesheni na msalaba huo, kila mmoja atoe maombi yake na dua zake na changamoto zake zote azitue pale. Na ndio maana tutaacha hata chombo hapa jirani na msalaba hapo, kila mmoja atengeneze maombi yake, atoe sadaka yake mwenyewe kwa Kristo Yesu mbele ya msalaba mtakatifu, ili aweze kujibiwa, aweze kuponywa, aweze kuondolewa katika mahangaiko yaliyopo. Tunaelewana wapendwa, eh?
Ndio.
Na hija hii takatifu ndani ya kigango chetu hiki cha Nyeregete ituondolee hata uvivu katika kulitumikia kanisa wapendwa. Ituondolee uvivu. Kuna karoho fulani wapendwa, ninyi tunafahamiana na Nyeregete na mbele ya msalaba mtakatifu kwamba tulio wengi hatujitoi kwa ajili ya kanisa. Hatujitoi kwa ajili ya kanisa. Miaka 2025 ya Kristo kuja duniani, na kwa kweli ya Ukristo, unamkuta Mkristo analala usingizi akiwepo Mwananyeregete. Na ndio maana tumeona ni vema leo msalaba huu mtakatifu wa hija ndani ya parokia yetu uanzie wapi? Maana yake tuamke, tulipende kanisa, tulitumikie kanisa, tuishi imani yetu ya kweli, sio imani hizo nyingine tunazokimbilia tukisikia tu mara moja tumeenda, tukisikia tu huku kuna maisha ya kuombewa raha bila kazi tunaenda. Yesu wa msalaba kama mnavyomuona hapo, hakuishi maisha ya raha, hakuishi maisha ya ndio, ingawa alikuwa mwana wa Mungu. Anatufundisha mengi sana pale. Changamoto za maisha lazima ziwepo, mateso katika maisha lazima tukutane nayo, lakini mwenye kuyavumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Na hivyo hija yetu hii takatifu iamshe na ichochee Ukristo wetu ndani ya kigango chetu hiki cha Nyeregete. Kila mmoja anayenisikia, tuwe wepesi wa kushiriki hata kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Maana neno la Mungu, Injili mali inasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, na mimi niko pamoja nao. Kanisa linatulea vizuri katika jumuiya. Watu hawaendi kwenye jumuiya, hawaendi kusali kwenye jumuiya, wanashughulika na shughuli zao. Mwaka mtakatifu 2025, mwaka wa jubilei, ndani ya hija hii takatifu, hebu kila mmoja aseme moyoni mwake, sasa nitaamka, nitaenda kushiriki kwenye jumuiya ndogo ndogo kadiri kanisa linavyonielekeza. Kila mmoja aseme moyoni mwake, na kweli usizembee. Msalaba si swala tu la kutembeza tu, hapana. Unatakiwa utuletee neema, utuletee baraka, utuletee raha, utuletee upendo, utuletee furaha, utuletee amani, na mwisho wa yote utufanye kwamba siku tutakapokuwa tumefumba macho yetu tuweze kuingia mbinguni kumwona yeye ambaye alikufa katika chombo hicho. Tumuone Kristo. Na hatuwezi kumwona Kristo kama tunaendelea kuwa wazembe, kama tunaendelea kuwa wavivu, Kama tunaendelea kutegemea akili zetu, kama tunaendelea kuegemea shughuli zetu bila kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Tazama, tunazo jumuiya ngapi ndani ya kigango chetu? 7. Wengine mpaka sasa hawana hata habari ya hija, wako kwenye shughuli zao. Huyu ni Mkristo Mkatoliki, huyu Mkristo hana habari. Tuko huku tunaimba silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Mwingine Mkristo Mkatoliki yuko kilabuni pale. Ni kama si sehemu ya jumuiya yetu, si sehemu ya familia yetu, si sehemu ya kanisa letu. Kanisa lingekuwa limejaa na wengine wangekuwa wako nje, kulisingekuwa limetosha, sio? Mimi niombe, pamoja na changamoto hii ya mchanganyiko wa imani na mafundisho mengi tulionayo leo, tudumu katika imani yetu, tumtumikie Kristo huyu ambaye aliteseka pale msalabani, huyu ambaye leo yupo katika kigango chetu hiki cha Nyeregete akitubariki sote, akibariki wema na wabaya. Baraka inayokuwepo kati yetu tangu tumeanza matembezi yetu ni kwa ajili ya watu wote, wema na wabaya. Wabaya waamke kiimani, wamtambue Mungu, wamtumikie, wabadilike, waishi kadiri ya neno na amri za Mungu. Na kwa wema basi kudumu wema, kujitahidi kuishi mema zaidi. Tunaelewana wapendwa? Namna nyingine hakika tutakosa baraka, tutakosa tutabaki watupu. Tumwombe Mungu katika adhimisho hili ili atujalie neema, huyu Kristo Yesu atulinde, alinde familia zetu ambazo zina changamoto nyingi. Wenyewe mnajua, sio? Mliopo kama uko mama, uko baba au mko wote, mkabidhi Kristo familia yenu, ailinde, aitunze, aipiganie na changamoto zozote zile. Kama yuko mama peke yake, basi muombee na mume wako atamani na yeye kushiriki matakatifu haya. Waombeeni watoto wenu ili wakue kiimani, waweze kuja kuwa kanisa lililo safi. Sio leo tunakuwa na kundi la wazee na akina mama na akina baba, akina baba wachache, alafu tunakuwa na watoto vijana katikati hapa hawapo. Ni kwa sababu tunashindwa kuwalea watoto wetu, tuwasimamie vizuri. Na hivyo wazazi, wakabidhini vijana wenu kwa Kristo ili Kristo huyu apate kuwabadilisha, wapate kuwa vijana walio wema na wapende kulitumikia kanisa la Kristo. Mwisho wa yote, tuombeane sisi sote tuliokusanyika leo kwa namna pekee katika adhimisho hili la misa takatifu. Baada ya kushiriki semina mbalimbali, mada zile mbili, lengo lilikuwa ni kuchochea, kuamsha imani yetu, yale tuliyoyasikia tukayaishi, wapendwa, tukayazingatie, ili mwisho wa siku kule tunakotamani kuingia, yaani mbinguni, tukaweze kweli kuingia. Naomba niwatakieni mkesha mwema wa msalaba huu mtakatifu, mlie na Kristo hapo. Nimesema tuweni matatizo yenu pale, alafu Mungu atawajibu. Wapendwa na Nyeregete, tunaelewana? Mtakesha pamoja na wanakigango cha Lihamile ambako tutaadhimisha misa takatifu hapo kesho, na pia kutafanyika sakramenti ya kitubio, na kuna watu pia watakao kuwa wanarudi kwenye masakramenti kama ambavyo imefanyika hapa, walau mmoja amerudi kwenye sakramenti, muamini mmoja. Basi huyu ameamshwa na msalaba huu mtakatifu, na iwe ni somo na fundisho kwa wengine waliobaki. Unangoja nini wewe kurudi kwenye masakramenti? Basi Kristo Yesu aendelee kutuamsha. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunasadiki. Tusimame ili tuweze kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana
vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni
kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu,
akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu,
akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu
na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Msalaba utukumbushe mapendo makubwa ya Kristo na uamshe shukrani mioyoni mwetu. Tuombe. Msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari. Tuombe. Msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao. Tuombe.
Tumie ishara ya msalaba kwa kuungama imani yetu. Tuombe. Marehemu wote waliowekwa muhuri wa msalaba mtakatifu wapokelewe katika ufalme wako. Tuombe.
E Mungu, umeweka msalaba uwe ishara ya ukombozi wetu na alama ya mapendo yako kwetu. Twakuomba utupe neema ya kuchukua msalaba wetu pamoja na mkombozi kwa mapendo makubwa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba wale watakaopokea Ekaristi Takatifu wanyoshe mkono.
Ya kutisha ndoa amenipa bure, sikulipa kitu. Nikumbuke huyu Mungu wangu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba sadaka hii tutakase maovu yetu yote, sadaka ambayo iliondoa maovu ya ulimwengu mzima katika altare ya msalaba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulileta wokovu kwa watu katika mti wa msalaba, ili pale mauti yalipoanzia, pale pale pawe chanzo cha uzima. Na yule mwovu aliyeshinda zamani katika mti pia ashindwe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika msifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Mtakatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Kwa jina la Bwana,
Ubarikiwa yeye ajaye.
kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, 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 Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana. E Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, Vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Na kutukuza, twatukuza ufufuko. Ee Bwana, mpaka ujapo. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenyewe mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Vincent Cosmas Mwagala, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke watumishi wako Francis Rujaji, Faraja Rujaji, Paulina Kibiki, Josephat Tenga, Anastasia Tenga, Ana Maria Tenga, Julius Tenga, Juliana Kawanji, Maria Magoha na Dominicus Kibiki uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo Hali kadhalika ashiriki ufufuko wake siku ambapo ataufufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia wakumbuke, pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huu pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tunapofuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako
litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike
duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani, utujalie. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, Lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mzee kule. Mwili wa Kristo.
Roho ya Kristo initakase.
Mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanitie nguvu. Ee Yesu mwema, unisikilize, unifiche ndani ya jeraha zako, usikubali nitengane nawe, unikinge na adui mbaya, uniite saa ya kufa kwangu, uniamuru nije kwako, nikusifu pamoja na watakatifu wako milele na milele. Amina.
Sala ya rehema mbele ya msalaba.
Ee Yesu mwema na mtulivu sana, ninapiga magoti mbele yako, ninakuomba na kusihi kwa roho yangu yote, utie moyoni mwangu nuru ya imani, nguvu ya matumaini na moto wa mapendo. Unijalie majuto ya kweli juu ya dhambi zangu na kusudi imara la kuokoka. Kwa sikitiko na uchungu sana, ninayatazama majeraha yako matano na kuyafikiri moyoni mwangu. Ninayakumbuka maneno ya Nabii Daudi aliyosema juu yako: Ee Yesu mwema, wamenitoboa mikono na miguu, wamehesabu mifupa yangu yote.
Kwa nia ya Baba Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Hiyo acha, acha, acha.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Tushasali ile. Ile hatusali, makatalia.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote milele.
Raha ya milele uwape ee Bwana.
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Marehemu wetu wa kigango hiki wapumzike kwa amani.
Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, baada ya kulishwa kwa sakramenti yako takatifu, tunakuomba kwa unyenyekevu, sisi uliotukomboa kwa mti wa msalaba, utufikishe kwenye utukufu wa ufufuko, unayeishi na kutawala milele na milele. Tupokee baraka, alafu yatafuata maelekezo. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda.
Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Niwashukuru Wananyeregete kwa mapokezi yenu mazuri, kwa wageni wetu walioondoka kutoka Chosi na hata kwa kutupokea sisi tuliotoka parokiani, na kwa maandalizi yenu mazuri. Mbarikiwe sana. Asante makatekista mliotoa semina zile mada mbili, pamoja na mwenyeji wetu katekista Rugwangwa. Basi nyote niseme Mungu awabariki kwa utumishi mwema. Asante na kwa wanakwaya, naona na wengine wametoka parokiani kule akiwemo sister na wengine wamekuwa sehemu ya kwaya yenu katika umoja wenu. Asante. Asante askari, sio walinzi, nyinyi ni askari wa msalaba, kwa kazi yenu ambayo tunawaachia pia mnapokea baraka nyingi sana. Usijali kule nyumbani itakuwaje, yuko askari wa maskari ndiye atakaye tunza na kulinda mali zenu kule nyumbani. Lakini nasema asante kwa utayari wenu. Asante kwa mwanahabari mwenzetu, mwanahabari wetu. Nadhani mara yako ya kwanza kufika hapa Kigangoni Nyeregete, Kigango kina Baraka, ndiko ambako pia anatoka padre, tena mwanadarasa mwenzangu. Na baba yetu yuko pale, amekaa pale mlangoni pale. Basi katika umri wake huo anajikongoja na kufika kanisani daima. Asante waamini wote wana Nyeregete. Mengi nimesema, yatosha tu kusema huyu bwana mkubwa ametusikiliza vizuri. Kilichobaki ni sisi kutekeleza hasa neno hili kubadilika. Tunawaachia msalaba, utakesha hapa. Maagizo ni haya.